Kuwa Mungu, utabaki, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya, haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Voilà, isemela. Okay. Kusimama na kutuongoza katika maombi, katika sala. Karibu baba msimamizi wa shirika la Chiranga.
Laroli mu mbingu. Izina lyawe likuzibwe, obwami bwawe bwishaje, okuwalonza kube nigulu nko mu mbingu. Ene nanga silusiku lweji lwalya ona rubabalire ebyaha biru ngokuni rubabalira abatulira amabi onatulekaga.
Alizaliwa hapa Fomulac Katana mnamo tariki 22 mwezi wa 7 mwaka wa 1900.
48, ni kusema ametuacha akiwa na umri wa miaka 76. Alizaliwa na baba, alianza tumikia serikali katika Département de l'administration du territoire na kisha akaingia ndani ya division regionale ya Bukavu, na hiyo yote alianza hiyo kazi ya serikali tangu mwaka wa 1970. Lakini sababu alimaliza masomo mu mwaka wa 1966, alianza kwanza kufanya kazi ya ujera kunako plantation ya Kakondo, akaenda Lushasha, akatumika Lugendo, akatumika mahali mbalimbali katika hiyo kazi ya bujera ya plantation. Lakini vile vile katika maisha yake ya kazi ya kiserikali aliweza pia kuwa chef de groupement. Aliongoza groupement na akakuwa chef de groupement à l'interim, ni kusema mahali ambapo chef de groupement alipata kizuio, serikali ilikuwa tayari kumtuma pale kusudi aongoze ile groupement, na aliweza ongoza groupement ya Bugore, njo hii groupement yetu. Aliweza pia ongoza groupement ya Bushwira, Lugendo, Kagabi na kadhalika. Kuhusu maisha yake ya kifamilia, mzee wetu Mupenda Nkindi Kaboyi Deogracias alioa mke wake wa kwanza Mama Josiane Chibalonza Mwanteranyi tangu mwaka wa 1971. Ilikuwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya ile mwaka wa 1971. Akafunga ndoa ya Kikristu mnamo tariki 15 mwezi wa 3 mwaka wa 1983. Pale akafanya sasa ndoa ya Kikristo. Pamoja na ile alizaa pamoja na ule mama watoto 12, yani wa binti 7 na wa vijana 5. Baada ya hapo akaoa mke wa pili ambaye anaitwa Mama Maria Namukuru, ambaye alizaa naye watoto 13, vijana wa 6 na wa msika 7. Baadaye akaoa mke wa tatu ambaye anaitwa Paskazia Mwalure, ambaye amezaa naye watoto 4, wa vijana 2 na wa msika 2. Lakini sasa mbele aoe ule bibi yake wa kwanza, alikuwa amezaa mtoto kijana na mama ambaye anaitwa Julienne Nabuke, ambaye aliendelea pia malgre ule mtoto moja Aliendelea pia kuzaa naye na kwa leo wamekuwa watoto watatu. Kwa jumla aliweza kuzaa watoto 34. Katika hao watoto kumefariki watoto wa 7 na kuna baki watoto 27 walio hai, yani wa musika 17 na wa vijana 10. Anafariki akiwa na wanjukuu 102. Tunashangilia kabisa kabisa, ana jamaa kubwa ambayo munapigia mikono, inaandikiwa kabisa kibiblia, sababu ukasoma Biblia njo neno la Mungu. Mungu alisema tuende tujaze dunia. Ni kusema ya kwamba tafadhali, ni baba ambaye anakuwa na jamaa kubwa sana, na ndio maana tuko hapa sie bote tunakuya kumsindikiza na honor na heshima, sababu ana jamaa kubwa. Kwako we mwenye uko hapa, usikuwe tu hapa kukuangalia, lakini ujue kama ubaba ameacha familia kubwa sana ambaye nakubidi wewe uwe na muda wa kufika mara kwa mara kuchungulia wale watoto, sababu ni kazi Mungu anakuachia. Biblia inasema anayeshughulikia wajane na yatima ule anapewa zawadi kubwa mbinguni. Ndio maana ujipe muda wa kukuja kutazama wale watoto. Nilisema anaacha wanjukuu 102 na wanjukuluza wawili. Maisha ya Kikristu, usiseme hakukuwa Mkristo. Alikuwa Mkristo na alifanya ndoa, si tulisema? Hata alikuwa ameoa wake wengi, lakini kisha ndoa ya Kikristu, Baba Mupenda Nkindi Kaboyi Deogracias hakukosaka misa hata siku moja. Hakukosa kutoa zaka yake ya mwaka. Iko na kitabu yake na enea yote, na hii mwaka alikuwa amelipa zaka. Anashiriki ndani ya shirika ambaye namfuatililia tena kiroho na mke wake Josiane, shirika ambayo wanaita Heri Anuarite ya Paroisse Saint Vincent Pallotti inayopatikana kule Kasali Karale, na waza benye banajua Bukavu wanapajua. Alikuwa mtu mwenye kupenda sala, alikuwa na sali kila wakati. Baba Deogracias Mupenda Kaboyi Nkindi alikuwa baba mwenye usara, alisindikiza jamaa nyingi kupitia mashauri ya kila aina. Na waza kuna watu wengi wako hapa kama leo wanaishi kwa kupitia mashauri ya huyu baba. Mie peke kwanza niko wa kwanza kama vile mdogo wake. Mashauri alikuwa ananipatia ilinisaidia leo nafikia kwenye nafikia, na wengine wako hapa. Na pia alipendelea sana kutoa ushauri wake katika mambo mbalimbali ya kiasili.
Wakati unakuya kumulomba shauri wala unamupa shida zako, anakuingiza muhali ya kutimu, muhali ya kiasili, kusudi utembee vizuri, na ile lisaidia watu wengi. Sio tu jamaa lake ambalo linampoteza mtu wa maana kama huyu, lakini ni jamaa nyingi ambazo zina regrete kifo ya huyu baba. Baba, pumzika kwa amani na furaha ya milele. Tutakukumbuka daima na milele. Tunakupenda. Asante kwa Mungu kwa maisha yako yote. Asante. Yenyewe mimi nasema wenjo wa Karale. Eske ni kweli huyu baba alikuwa Mkristu mwaminifu ama hakukuwa Mkristu mwaminifu?
Shalom, eh? Tunayo moyo ya shukrani sana. Tunayo moyo wa shukrani sana kwa kufika mahali hapa kwa kumsindikiza baba yetu Mupenda ambaye alikuwa anashiriki nasi katika shirika letu la Mwenye Heri Anuarite. Tunawashukuru sana, na kama vile baba alikuwa anasema, Mama Josiane wakati alikuwa anakia lipa mwaka ya zaka, alikuwa anakia na tu vitabu mbili na za batoto wote munyumba. Ni ushuhuda ya kweli kama baba ingawa vingine, lakini alikuwa Mkristo, alipenda maisha ya shirika, alipenda maisha ya misa, na kila siku ya posho tukikutanana baba alikuwa anakuwa ndani kama anapatikana Bukavu. Tunashukuru pia wandugu wote ambao tulikuwa nao tangu baba fariki, ambao tuko nao hapa, tulitoka nao Bukavu. Kwa namna ya pekee tunasali na Mama Josiane Mwanteranya mukundi ya Renouveau Charismatique Catholique. Ndani ya kundi hiyo ya Renouveau Charismatique Catholique tulisindikizwa na mchungaji wa kundi ile kunivo ya paroki ya kwanza, sijue kama angali iko mbali kidogo, lakini tulisindikizwa naye. Tunamshukuru kwa ushujaa yake na kujikatalia kwa ajili ya mchana ya leo. Tulisindikizwa pia na mwingine mchungaji wa Doyene ya Bukavu 1, naye ni Baba Joseph Mapendo, na Bukavu 2 naye alitusindikiza yeye ule pale. Mungu awabariki. Na tuko na Wakristo wengine wengi ambao tunasali na Papa Deogracias Mupenda, roho yake ipumzike kwa amani. Amen.
Amen. Tunakupatia dakika 2 tu utusaidie tugomboe muda. Huyu ni mjukuu wa Papa Mupenda Deogracias, iko langoni mwa ile 102. Uko na neno.
Sie tunafika hapa na furaha, tusihuzunike. Mimi ni Shadrack Sainzoga, niko mfanyakazi ku division intérieure. Mina représente, mina sema kwa jina ya ba agent yote ya division intérieure na kwa jina ya chef de division mwenye akupata opportunité ya kufika mumiji yetu ya Bukavu juu akiwa amuzike na kwa furaha baba yetu Mupenda. Alo, ndugu yetu alikuwa alisha sema déjà ya mingi sana. Papa Mupenda, appelé communément par tous, par nous tous, Papa Sec, est entré au service de l'État en janvier 1970 à la division régionale de l'administration du territoire à Bukavu. Il a été nommé sous statut par arrêté numéro 75/509 du 31 décembre 1975 au grade d'agent auxiliaire de première classe avec comme matricule le numéro 157.841. Le 14 juin 1977, Il fut affecté au bureau de la collectivité de Rubenga à Bugarula, à Idjwi, Idjwi Nord, pour exercer la fonction de dactylographe. Et peu après, il fut mis à la disposition du citoyen commissaire sous-régional du Sud Kivu à Uvira en date du 25 mai 1978 pour y exercer la même fonction. Du 17 janvier 1987 au 29 janvier 1995, Papa Sek Mupenda a assumé d'abord les fonctions de dactylographe et de classeur du premier commissaire des zones assistant de Minova. Ça, c'est dans la zone de Kalehe. Puis ensuite, il a été élevé comme secrétaire des postes d'encadrement administratif de Minova avant d'être désigné superviseur des taxes toujours à Minova. Il a occupé ce poste jusqu'aux alentours de 2011. C'est depuis là qu'il a été rappelé au bureau de la division provinciale de l'intérieur et sécurité. C'est depuis le 17 juillet 2013, Papa Mupenda Deo a servi comme secrétaire de la division. Il a été affecté par la commission d'affectation numéro 25, barre 251, barre 496, barre BUR DPSK, barre 2013, du directeur des provinces, où il a continué jusqu'à ces derniers jours. Il a fait preuve d'un professionnalisme irréprochable, d'un sens élevé du devoir et d'un attachement indéfectible à la chose publique, au point qu'à la fin de l'année 2024, Papa Mupenda, sentant son poids de l'âge et favorisant la jeunesse, a personnellement sollicité auprès du chef de division actuel d'être soulagé de la lourdeur administrative qu'exige la fonction de secrétaire de division afin d'exercer un poste beaucoup moins impérieux, d'où il a accepté de se charger du troisième bureau. C'est le bureau qui est en charge de la gestion administrative des entités coutumières, puisqu'il en avait déjà de l'expérience. Il a servi plusieurs fois comme intérimaire dans beaucoup de groupements qu'on a déjà cités avant moi. Durant son parcours d'agent des services publics de l'État, il a été promu en grade deux fois. J'ai dit qu'il a débuté par le grade d'agent auxiliaire de première classe, puis il est passé à agent de bureau de première classe et il a fini par être chef de bureau. À travers toutes ces affectations, il s'est distingué par l'amour du travail bien fait, la détermination, la discrétion et un profond respect de la hiérarchie et des usagers du service public. Mais au-delà du fonctionnaire rigoureux, il y avait un homme de cœur, un père accueillant, un formateur engagé qui a su transmettre son savoir aux jeunes générations, dont j'ai fait partie. Je suis arrivé personnellement à la division provinciale de l'intérieur en 2020. La première personne que j'ai vue, c'était Papa Sek. Il m'a accueilli, m'a orienté et il m'a formé, il m'a montré le travail. En ce jour de recueillement, nous saluons la mémoire d'un homme qui a servi son pays toute sa vie, avec amour, détermination et zèle. À travers son parcours, Il nous laisse un héritage de patriotisme, de loyauté et de service. Mourir pour son pays, c'est vivre dans les cœurs de ceux qui restent. Le patriotisme, ce n'est pas un mot, mais c'est un engagement de chaque jour. À sa famille biologique, à ses collègues, à tous ceux qui l'ont connu et aimé, la division provinciale de l'intérieur et sécurité exprime ses condoléances les plus attristées. Qu'il trouve dans son exemple de vie le réconfort et la fierté d'avoir partagé l'existence d'un si grand homme. J'ai pris la parole ici devant vous au nom du chef de division provinciale de l'intérieur et sécurité, M. Baguma Baimouzi Boni, qui, dans son affliction, a tenu à exprimer qu'il n'oubliera jamais les années vécues aux côtés de Papa Mupenda.
Neno la jamaa. Karibu papa. Karibu. Shalom. Shalom. Okay, basi tu kuko amwe nafikiri na siri zake zote ule mshamuka anazijua. Alors.
Jambo. Bon, nafaa kushukuru kwa kila jambo. Hali hii maémotions ziko mingi, mtu anaweza kuwa angelikuwa na vya kusema, lakini neno moja, shukurani kwa hali ya maisha ya papa si tunamsema tate mzee Mupenda. Maisha yenye tuliishi ilikuwa hali yenye tunaweza shuhudia kusema alikuwa conseiller administratif coutumier familial. Akikuendea mu administration atakushauria, akikuendea kijamaa atakushauria, akikuendea kwa hali ya maisha ya kwetu kuasili atakushauria. Ndio nasema émotions ziko mingi, lakini tunamshukuru kwa ile neno tatu, na tunasema Mungu amupokee mu hali yenye inaweza kuwa mafanikio kujamaa zake, saa vile ushuhuda ya maisha yake. Bwana asifiwe.
Wakula haguma na iyo ntondekanye yoshi baruhire hano chiranga eri hwaburwa wanalama. Nakandi wa mushitu mumpu oyo muntu arukiraga kubiri kwindi oku eri mwana eri musole eri mugikulu eri mushosi ntayo wakagera oku Deogratias yali muntu mubi.
Iko natumika, iko natumika, iko sa yeye njo kuikonjoko na connexion. Ye mu telefone yake pale iko na Airtel iko bizarre. Sasa si niko live.
Hano chiranga rweshi hali abahali nabalamire bwinja eriyeruma oku biography bajaga bajelama isungunu ibukavu chikona kalamo kanene hali hanola mwiru ohano ruli.
C'est le même depuis le matin. Tulikuwa tunavifuata naye pale, iko sa connexion telefone yake iko na bizarre.
Gomangwago rweshi hanola ruhezize omuntu wa maana muno chiranga chiru. Chukuguma guhali twavuganya muzindo mongo kulya kuba rweshi enalinjira nguma twamusengerera namahanga ayankirire iroho lyaye. Nakandi naniru ruishiri mana nayore arubikira akasanzi kulya kuba naye ali burambi bwana mahanga.
Ndio.
Bobo omukutwa bofi namalunga aga gamalirako walonza rujire duba walonza okuhunira ejichushwe nyumba yage nzinda hune na mahanga atigishe natyo rwanahiramo omubiri gwage aharamukira koko. Nakandi twalonza rufungule isungunu, rufungule isungunu tulole omasu mazinda okumu.
La maman peut passer avec la maman. Oui, il n'y a pas de souci. S'il vous plaît, chunga pale.
Okay, sawa, utachunga.
Pendi désordre quand même.
Arana mahanga koko okuminja omabutirira makano kasanzi mwanya na muchiza rukushengere nti ogishe echichusho cha mwambali wawe Deogratias Kaboyi namahanga oyore amuchungiramo nyumba yake nzinda okwizino lishe nomugala na Muka Mtakatifu.
Amen. Bakushusha.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tuko hapa ni kwa ajili ya mapendo ya Mungu. Kama mume wangu Bwana anamuita, alikuwa na shabaha ya kumuita.
Amene.
Na kati yetu si wote, kila umoja na siku yake yenye ataitiwa. Sasa nataka tuwaambie watoto yangu batulize mioyo, Kwani kipindi kama na hiki kisiwatoshe muwepo. Kama baba anakufa hakubanyang'anya imani, inafaa muwe na imani na matumaini na kujua kama tuko hapa chini ya jua ni kwa ajili ya uwezo wa Mungu, na kama tutakufa ni kwa ajili ya upendo wa Mungu. Amen. Papa mpenda ana probleme na mtu sawa vile wamekwisha kuitamka ya kuishi. Mwa hii miaka 54 sikuonaka anavunja mtu, sikuona anakula ya mtu, sikuonaka anakula deni bila kulipa, sikuonaka. Kumbe Bwana Yesu Kristo aliye Mungu wake aliyemuumba na kumtia hapa duniani, hivi amemuita jina lake litukuzwe, apokelewe katika ufalme wa mbingu.
Amen.
Na kama inawezekana na sisi atuombee tufikishe hata ile miaka yenye alifikia, tuone watoto ya watoto yetu, watoto wetu waone na watoto ya watoto wao. Amen.
Amen.
Ende na Yesu Bwana yangu. Mungu akupokee katika ufalme wa mbingu.
Amen. Les enfants. Ya, nani? Ule mtoto wa mwisho ni nani? Benjamin kwa. Benjamin kwa. Uko na parole. Faut être fort. Okay, sawa. Merci. Nawaza ba nani biko wapi? Ba Bernard biko wapi? Ba Bernard ba Koko biko wapi? Ah. Oui. Ah, kadi yetu c'est déjà. Ok, d'accord. Bernard. Ok. Les bale bengine batoto benye biko na maua banaweza kuzogea. Ukishazogea baba unarudia. Tugomboe muda. Mama Maria, kwa haraka tugomboe muda.
Ngende bwinja owasagesha kinyabana tasiku nakulengire tasiku wanjire wanyambisa wanandisa takuza kuna kumafumu yo mubadi nakulisa kulondo hini mwalume wani hano kurengo ndo yandi mwana mroho nyabana olende bwinja onambi onambonya muzigo nani ojela salama kishe wandole kandi mwana wono buli kulisha ulimwengu
Wapumzike kwa furaha.
Tugomboe muda. Kizungu Pascal.
Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha.
Wadada tuko hapo, wanaweza pita wadada.
Furaha. Wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha.
Na waza
Mupenda umepumuzika, Mungu Baba mwenyewe akoneye huruma, wapumzike kwa furaha.
mlibere hapa, mlibere pale.
Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha.
Pale ndio kuko kitanda. Pale kuko kitanda, tulibere pale. Tulibere pale kuko kitanda.
Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha, wapumzike kwa furaha.
Kule pale kitanda iko pale. Ndio ile unasikia. Kitanda.
Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha. Ndugu na wote waliompenda Mungu wapumzike kwa furaha.
Mupenda umepumuzika, Mungu Baba Mwenyezi akoneye huruma, wapumzike kwa furaha, wapumzike kwa furaha.
Msalaba itaingia ndani. Mzee.
Ana alitapita kamwe mavumbi sisi tumavumbi. Mana yanje uriye uriye mana uriye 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 mana yanje uriye uriye mana yanje uriye uriye mana uriye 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 mana yanje uriye uriye mana yanje uriye uriye mana
Kama mzee wetu alikuwa mzee wa utaratibu na ni mzee mwenye anapenda salama, anapenda amani.
Ni jambo ya kumshukuru Mungu ona tunafikia hii kipindi. Hii kipindi yetu tunafikia hapo inaandikiwa mu Biblia. Bamwami ba mingi balifariki na bakafanya hivyo hivyo sa vile Papa Deo Mupenda amefanya. Tunashukuru Mungu sababu déjà hii vitu banatuachia hapa, banavibariki, banaviondosha kwa nani zote zilikuwa zinaweza karibu hapa. Sasa mnavala manguo mupya. Hii manguo mnaenda pata leo, hii uriti mnapata leo, muitumikishe saa vile baba Mupenda alikuwa naye anaitumikisha. Mimi naanzia ushauri kidogo. Mimi ni Muyombe. Papa Ngaruka ene maba we Mupenda Deo Deogracias. Hii koti mimi nakuvalisha mwanangu, uko na ivala wakati unaenda mbele za wanaume kwenda kwenye mwami iko mwami ndio ni mwami wetu tunayua wa asili kwenda kubwami unavala ikoti
Mumkamatishe vingine mumikono.
na kuvalisha ishapo ndio papa Deo alikuwa
Ehe, wakayakuza mwa abana bawe,
communication wanaita wanaume wote wanakuwa mdumina naangalia kwa kwako uko naangalia wewe watoto, uko naangalia kama tutembelea mwami,
ukayakuza mwa abana bawe. Bafotografe murudie nyuma, murudie nyuma bafotografe
kama tutatembelea mwami na magharibi kama uko kwako. Hii ni fimbo ya kupiga kakidudu kenye kanaweza patikana kunyumba, kama kuko kwenye anakuya kuchokoza kwa nyumba wanaume kana
pamo. Ohelule.
ivale wakati utakuwa naenda fasi zote kukazi kuangalia bakubwa ya nchi, bakubwa ya Afrika yote, sasa vile unaendaka kwa kuvala hii koti akilimani.
Nakuvalisha hii tenue ya Papa Deo Mpenda, tenue ya baraka kwako, tenue ya amani. Panga yale mabono kwa hahira bano bana bali ofulayi. Shengera nzene uno mupanga guno. Orema wahinga wahingira abana wanagishema uno mupanga wanalesha. Kushali mupanga wa kucha batu. Haiko mupanga ya kukata watu. Meko mupanga ya kutafutia watoto chakula. Unasikia? Nisisikiake mupanga seme ulikimiza mu mtu. Ukikimiza mu watu unapata laana.
Itamurudilia hivi.
Unapata laana.
Batu tusogee, tusogee, tulishasogea mbele.
Unapata laana. Lakini ni mpanga ya kutafutia watoto yako, hao wote uko naona si mpanga.
Turudie nyuma, turudie.
Umeomba?
Sawa?
Murudishe watu. Oncle, kamata. Kamata oncle. Chemise na pantalon. Chemise na pantalon. Chemise na pantalon. Maisha enea, mwingine kwa.
Volonté ya papa na ku assistance tunapata leo en mémoire ya papa. Asante sana kwa batu yote. Ulituonesha upendo, tunashukuru sana. Papa alikuwa mtu wa upendo sana et je pense que alituprôner upendo na ndio tutaendelesha, lakini siwezi endelesha mbele niseme juu ya mkubwa hapo. Mzee alikufa, mimi nilikuwa na baba bawili, mwa alikufa na mwingine huyo anabaki. Yeye ni babangu, nadhani vyote vya niko leo ni yeye na papa na jamaa yote bien sûr. Ndio maana nisomesha université, ndio mwenye alinisaidiaka kuenda Bulaya et tout ça. Donc siwezi kuwa mwami wake, mimi na mimi ni mwami wangu, tabakia ba mwami pamoja.
Banyo biki. Mavu. Zamonyo bakuha ubwangu.
Yeye anajua sasa. Mzee na nyamaza tu.
Wabukuma.
Donc maliza.
Nani?
Ona kanywesi sasa. Kanywesi ya kabisa ndio.
Ule bana ni baba mzee.
Jerme wakupe ka 6 au.
Mbona patia bani bato
Donnez, donnez, donnez seulement. Remettez seulement.
Shalom, shalom. Shalom.
Na nima. Maana atalipa.
Watoto mnisikie. Tunafanya hivi. Mwami na yake na bamama, mwami na watoto yake na bamama wote wataingia msalo ya Mupenda, mule njo wataikala.
Sibula ya nyibunga yenyono. Kama niko hapa saa hii nasimama kama muliri. Muliri toto nilikuwa na miaka 3 wakati mamangu Josiana aliolewa. Haleluya. Sikuona hata siku moja kunakuwa rupture au kuachana kati ya couple ya Papa Mupenda na Papa Muliri. Sikuona. Ilikuwa inakuwa tukatoka Goma tunaenda Kalehe, baba anasema mimi nenda Chiranga, alikuwa anakuya hapa mavakanse wakati tuko watoto. Sasa kama mimi nasimama hapa ni sababu babangu naye alitangulia Papa Mpenda kule kwa Mpenda naenda. Mwantera ni Maria naye iko kule kule, maana Mpenda anaenda kutana na ndugu yake. Haleluya. Sasa mapendo yenye Papa Mpenda alikuwa ananipatia na shauri zote za alikuwa ananipa, kila mara kaniita, ananambia mwana wani Horisi, yafaa ushikaze kwesa baba yako. Haleluya. Ndio maana mimi nakuya mbele ya bamwami, mimi nakuya mbele yako mwami, mimi nashuka mwami. Sa vile baba yako alichungiwa na baba yangu, sa vile walikuwa wanapendana, sa vile walikuwa wanachungana, ndio vile mimi nakuya na mie munichunge. Mimi nashuka, mimi nalomba munisaidie, tupendane, tuchungane kisi bazazi yetu walichungana. Na kama kuko kinashindikana huku, mimi niko na ka experience ka kidogo, sio nishafa miaka 7 mwa hivi vitu. Msiko mnaenda mbali mnaniuliza, mimi nawapatia shauri gisi ya kuongoza hii ngabo yoshi tu tuko nayo hapa. Mungu awabariki, Mungu awachunge na munichunge gisi baba yenu alinichungaka.
Kali wa kabiri wasengera we
Kuiye unakunya
owa kabiri wasengera ageragea hanai.
Ebishanji.
Nyambule mumwaki.
Boya ba orienté. Boya pole pole. Beko na orienté.